You,
Hebu niwaambie,
these are the sins that stand against transformation of people towards God.
hizi ndizo dhambi zinazosimama dhidi ya badiliko la watu wa Mungu.
And here there are seven of them.
Hapa zinatajwa saba.
Gandhi said, the world will be destroyed by these seven.
Gandhi alisema dunia itaangamizwa kutokana na hizi dhambi saba:
Wealth without working.
mali au utajiri bila kufanya kazi.
That's sin number one, wealth without.
Dhambi ya kwanza, utajiri bila kazi.
Have you seen people who are billionaires who don't work?
Je, umewahi kuona watu ambao ni mabilionea lakini hawaendi, hawana kazi?
If you meet someone who gets that without working, you know he's a murderer.
Unajua kama mtu mwingine anapata kama hiyo pesa nyingi kama hiyo, unajua kabisa ni muuaji,
There must be someone who is dead or dying somewhere because of that wealth.
kwa sababu wengine wanakufa kwa sababu ya utajiri.
That wealth without work will kill the world.
Mali bila kazi itaua dunia.
I warn you, Tanzania.
Na waonya Tanzania,
Work for what you are getting, what you are enjoying.
fanyeni kazi kile mnachofurahia.
Do not try to get money without working,
Msijaribu kupata fedha au mali bila kufanya kazi, kwa sababu hilo ni mauaji.
because that is murderous. Sin number two,
Dhambi ya pili,
pleasure without conscience.
starehe bila dhamiri.
It's called starehe.
Yes. Yes.
Pleasure without conscience.
Starehe bila dhamiri.
Is pleasure good?
Je, starehe ni nzuri?
Is pleasure good?
Starehe au raha ni nzuri?
Are you better agree? Pleasure is good.
Ni nzuri.
But pleasure without conscience will kill us.
Lakini hii raha au starehe bila kufikiri vitatuua.
Enjoy pleasure in a legitimate way.
Furahia hii raha kwa namna iliyo sahihi.
If you enjoy eating, eat good food.
Kama unafurahia, unapata starehe ya chakula kizuri, kula chakula kizuri.
If you enjoy sex, get married.
Kama unafurahia tendo la ndoa, oa au olewa.
Never out of those parameters,
Sio kamwe isiwe nje ya viwango hivyo, kwa sababu
because pleasure without conscience is deadly.
raha bila dhamiri ni mauaji.
Sin number three.
Dhambi ya tatu,
Gandhi said, knowledge without character.
Gandhi alisema ujuzi bila tabia.
People who know a lot with degrees
Watu wajuao vingi au mengi na wakiwa na shahada zao, kama wanajua mengi hata kama hawana shahada hizo, wanajua tu lakini hawana tabia.
or without degrees, if they know and they have no character, those people are dangerous.
Watu wa namna hiyo ni hatari.
You steal 100 shillings.
Unaiba shilingi 100
A man who is knowledgeable can steal billions of shillings.
na mtu ambaye anaweza kuiba katika sehemu nzuri anaiba mabilioni.
Knowledge without character is deadly.
Ujuzi bila tabia ni mauaji.
Sin number four, science without humanity.
Dhambi ya nne, sayansi bila ubinadamu.
The Nazis experimented with human beings.
Hawa wanazi walifanya majaribio kwa kutumia binadamu
The German Nazis, and they did a lot of havoc.
na wakafanya uharibifu mkubwa.
Science without humanity, whereby you make human beings guinea pigs.
Sayansi bila ubinadamu inafanya wanadamu kuwa kama nguruwe.
Very dangerous and deadly.
Ni hatari kabisa.
Sin number four. Where am I now?
Dhambi ya tano.
Number four.
Number 5.
Sin number four. Number five.
Dhambi ya tano,
Business without morals.
biashara bila maadili.
Entrepreneurs of Tanzania.
Wajasiriamali wa Tanzania,
What do you call it? Atape.
ATAPE,
Professionals and entrepreneurs.
wajasiriamali na wanataaluma,
Never engage in business without morals.
kamwe msiingie katika biashara au shughuli au kazi bila maadili.
Your business must transform the world.
Kazi yenu au biashara yenu lazima ibadilishe ulimwengu.
If it is not changing people Better,
Kama haibadilishi watu kuwa bora, usiingie katika hiyo,
don't engage in it. Because business without moral is a deadly sin.
kwa sababu biashara na
Kazi hizo bila maadili ni dhambi.
inayoua.
Sin number 6,
Dhambi nambari 6,
politics without principle.
siasa bila kanuni.
Politics without principle.
Siasa bila kanuni.
How many of you are politicians? Don't answer the question.
Usilijibu hili swali, wangapi kati yenu ni wanasiasa?
Nothing wrong with politics as a science of governance.
Hakuna ubaya kuwa na siasa ambayo ni namna ya kutawala,
But when principle is removed from politics,
lakini wakati kanuni inapoondolewa kutoka katika siasa
it's deadly, it's dangerous.
inakuwa ni hatari.
Look around your neighbors.
Hebu angalie majirani zenu,
When people lose the principle
watu wanapopoteza kanuni na kuifanya tu siasa hiyo,
and just do politics, the citizens are in trouble.
raia wao wanakuwa shidani.
That will kill us, politics without principle.
Hilo litaua.
Sin number 7, which Gandhi identified,
Nambari 7, dhambi ambayo Gandhi aliitaja,
religion without sacrifice.
dini bila kujitoa.
Religion without sacrifice.
Dini bila kujitoa au kujinyima.
I don't know that they are there in Tanzania, but there are plenty of them.